Nifanya Zuchu, hafu huyo mkeo mdogo umemfanya Amanda, si ndio?
Inaonekana una roho mbaya sana wewe. Roho yako hivi.
Hili si jukumu ambalo tumelichukua mimi na wewe? Sasa iweje leo zigo la misumari lote uniangushie mimi?
Hebu angalia.
Ah, sasa hapo usipige, mpasie huyu wa chini huku mpenzi wangu.
Yeah. Game lenyewe mwenzangu gumu.
Ah, nyinyi si mshazoea magemu yenu yale ya kukimbia kimbia yale magomo yasio na nani.
Game gani?
Ah, angalia sasa anakufunga hapo.
Bwana mimi silielewi. Subiri kwanza. Achana kwanza na masuala ya magemu.
Ndio.
Ila nikwambie kitu mume wangu, katika maisha yangu nilikuwa naomba kila siku Mwenyezi Mungu aje anijalie nipate mwanamume aliyekuwa sahihi kwangu.
Ah.
Ila namshukuru Hawa amenisikia kilio changu na maombi yangu pia. Nimepata mwanamume aliyekuwa sahihi na tulizo la moyo wangu. Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi nakupenda pia.
Nashukuru kusikia hivyo.
Eti umenilambisha ukanambia ongeza.
Ongeza.
Da, huu ushakuwa msala. Nitampanga vipi waifu mpaka anielewe? Lakini sio swala, nitamwelekeza atanielewa.
Habari zenu?
Ah, salama.
Salama. Karibu dada.
Kwa hiyo Miraji, mara moja hii ushanifanya Zuchu, hafu huyo mkeo mdogo umemfanya Amanda, si ndio?
Una maana gani kusema hivyo?
Hey, utanielewa tu. Ni nini kile nimekiona ukumbini?
Wewe ulitaka nifanye nini mke wangu? Au ulitaka nimkimbie? Hili ni moja ya sehemu ya mpango wetu.
Hey. Hivi ule bado ni mpango wetu au ni mpango wako wewe? Eh? Hivi yale mahaba ndaki ndaki nilokuwa nayaona kujifanya Mr. Romeo kweli, yale bado ni mpango wetu? Na kwa inavyoonekana nyie kama mlikuwa na mambo huko kabla yetu sisi, alafu mnaniigizia, si ndio?
Hamna mke wangu. Hivi ndio tulivyokubaliana. Punguza hasira, acha wivu bwana.
Hey. Tena usinikoroge na kuomba, usinitibue, usiamshe mashetani yangu. Na unanijua?
Hamna bwana. Mimi na yeye tumekubaliana bwana, acha wivu.
Jamani, ndio nini hiki? Nauliza ndio nini hiki? Hmm? Uko sikutakanisha chakula mume wangu?
Ah, mke wangu, maneno gani ambayo unasema?
Sio maneno gani ninaosema mume wangu? Sawa, ana hasira zake. Sasa sisi hizo hasira zake zinatuhusu nini? Zinatuhusu nini sisi hizo hasira zake? Yaani anakuwa kama sio mtoto wa kike aliyofundwa, utafikiri umemuokota kwa majalani umemleta hapa. Hakuna mtoto wa kike anaweza kufanya hivyo watu wakiwa wanakula. Yaani anatuvuka sisi tukiwa tunakula. Kwa hiyo tayari ameshatuona tunalingana sasa hapa ndani, si ndio?
Ah, mchukulie kawaida mke wangu, labda leo hayuko sawa.
Nimchukulie kawaida? Yaani nichukulie kawaida, unaona ni kawaida hiyo wewe? Ha? Haya, tukiachana na hilo swala. Ndio mavazi gani hao anavaa? Mbele ya mdogo wangu anavaa nusu uchi kiasi hicho kweli?
Sasa mke wangu, hapo unazungumzia chakula au unazungumzia mavazi? Inabidi tu mzoee tu. Mavazi mbona ya kawaida yale?
Ni mzoe. We baba, hapa ni nyumbani kwangu. Anatakiwa aishi chini ya sheria zangu mimi. Hii ni nyumba yangu. Yaani kama umesahau ndo ninakukumbusha. Hii ni nyumba yangu mimi. Tena usinitibue. Ongea na mkeo, sawa?
Jamani, sio vizuri kugombana, kuna chakula kama hivi. Hmm? Alafu kula ni ibada.
Nilikuwa nafikiri tungekula kwanza, baada ya hapo tutaongea baadaye baadaye.
Wewe.
Alafu usijali kuhusu chakula hichi hapa, chakula sikasusa, mimi nitakimalizia hiki.
Ona hili. Hivi wewe una tumbo gani la kula chakula chote hiki? Ushakuwa mjomba kazoa sasa, si ndio? Mishavu ile imekujaa tu kwa kula chakula cha shemeji yako. Tena umenisikia wewe? Umeshakaa muda mrefu hapa nyumbani, imetosha. Uondoke ukatafute maisha yako, sawa?
Bwana shemeji. Ah, tuendelee kula bwana, achana dada yako. Maana kashavurugwa hao.
We baba. Kwa mimi naona tayari nishavurugwa mimi hapa. Hey. Nakwambiaje? Hapa bado. Uko ninakoelekea huko, nitavurugwa kweli kweli na utaona kama nimevurugwa. Tena naomba usinipande kichwani, sawa? Hey. Ah, usinichanganye nakwambia.
Mzoee, endelea kula, achana dada.
Sasa wewe mwanamke, kile ulichofanya pale ndo nini sasa?
Na wewe kunitizama vile kama unatulisha humu ndani ni nini?
Sasa kwani kumwangalia mtu vibaya?
Ndio uniangalie kama vile aliyakuwa hujui bei ya mchele wala ya unga. Ndio unitizame kama vile.
Alafu wewe mwanamke inaonekana una roho mbaya sana wewe. Roho yako hivi. Eh? Yaani kama ni sumu, wewe ungekuwa ushaniwekea mimi nimekufa.
Tena nikwambie, ujio wako wewe humu ndani siuelewi kabisa, yani ninavyokuambia. Tena siuelewi. Naona kabisa kuna kitu unakuja kuniharibia wewe. Sipendezewi kabisa na ujio wako humu ndani. Yaani hata kidogo sipendezewi na ujio wako humu ndani. Naona kabisa kuna kitu unakuja kuniharibia wewe.
Nisikilize wewe mwanamke. Mimi siko huko kabisa ambako wewe unafikiria. Umeona? Mimi nishaamua ku move on. Sawa, nishakubaliana na haya ambayo yameshatokea tayari kwamba wewe umeshaolewa, eh? Na mimi nitabaki kuwa kama kaka yako kama jinsi ilivyo tu hapa, umeona? Alafu mimi niko hapa kwa muda tu. Nimepata hifadhi ya siku mbili tatu, kipindi natafuta kijifedha kidogo, nikishapata naenda kuanzisha maisha yangu huko. Eh? Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa.
Naomba unisikilize kwa umakini. Hiko unachokiongea naomba kieleweke. Umesikia? Unaona hichi kidole kilipoishia hiki? Naongea na wewe, umeona hichi kidole kilipoishia? Sasa endelea. Na nikusikie tena unarudia mambo yako hayo. Hichi kidole nitakuja kutoboa majicho yako hayo. Hebu muangalie kwanza mwanamume mwenyewe, nywele zimekupaka utafikiri vile umemwagia unga. Mwanamume ueleweki. Sasa ole wako urudie tena.
Sawa, umenichamba ndio, nimekubali sawa, lakini mimi nachotaka tuishi kwa amani kwa muda huu ambao niko hapa. Sio, unanielewa? Tuishi kwa amani, mambo mengine yaendelee.
Wife. Leo inabidi tuongee kiutu uzima.
Wewe. Kwa miaka yote ulivyonioa nilikuwa sio mtu mzima. Kwa leo ndo nimekuwa mtu mzima, unataka kuongea na mimi, si ndio?
Sikufurahishwa na tabia ambayo ulionyesha juzi. Nilikaa kimya kwa sababu kulikuwa kuna mdogo wako. Mke wangu, hili si jukumu ambalo tumelichukua mimi na wewe. Sasa iweje leo zigo la misumari lote uniangushie mimi?
Wewe baba. Hivi kwa unavyojiona bado uko kwenye mipaka ile ya mpango wetu au uko kwenye mpango wako mwenyewe? Eh? Unajiona kabisa uko kwenye mpango wetu? Wewe. Naomba ubaki kwenye misimamo yako.
Tukiachana mambo yako ya wivu, unaonaje tukaenda kumpangia chumba ili mimi na wewe tukaishi vizuri hapa kwa amani na upendo?
Hapo hapo usiongeze neno wala kupunguza, utanitibua. Yaani hapa ndani umeona nakubana, umeamua mtoke ili mkanyumbulike vizuri, si ndio? Kwa hiyo umeshajikuta Mr. Romantic, Mr. Romeo, yani unajua sana mahaba. Kwa taarifa yako, hapa ndani mtu hatoki. Hata hivyo tukiuliza vizuri, kati yangu mimi na nani anafaidi?
Lakini mke wangu, haya si masharti ambayo tumepewa kutoka kwa wakuu.
Ehe, sasa ili wote tufaidi, naomba msinitibue. Hayo mahaba yako hayo, hata kama ndio yameshaanza kukupanda, naomba uyafiche, usinitibue. Hata hivyo tukienda kwa wakuu, wananisikiliza mimi sana kuliko wewe. Kwa nakuomba usinitibue.
Sawa? Muone kwanza.
Usitumie hasira lakini. Punguza wivu.
Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma. Au niende kwa waganga wakapige tunguli, uende kawa vyema. Nikikumbukia ya jana nalia, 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 moyo unauma sana, naumia, naumia, naumia. Jua la utosi mara mvua, najaribu kufosi nije butua, ila nahisi mikosi inanisumbua.